بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salam Mtume wetu Muhammad, afdalu salatu wa atamu taslim. Nastamiru fi durusina min kitabu tauhid, naendelea na DARSA yetu katika kitabu tauhid, na leo tunasoma na tulimalizia kuangalia sababu ya kumfanya binadamu wa kufuru. Tulimaliza kuangalia jana na tukasema mwisho tukaangalia katika sababu hiyo, sababu faqdi ilmi mautu ulama, kukosekana ilmu kwa sababu ya kufa wanazuoni. Na tukaona watu wa Nuhu kule wao walipokufa watu wema wao wale wakaanza kutengeneza mapicha yao masanamu yale na wakaita majina yao, mwisho wakawa wanafanya wale ndio sababu ya kuwakumbusha katika khairati. Leo tunaangalia babu ma jaa fi taghlidhi fi man abada Allah inda qabri rajulin salih, yani makemeo makali kabisa mazito kwa yule mtu ambaye anayemwabudu Allah katika kaburi la mtu mwema. Fa kaifa idha abadahu, yani makemeo makali yamekuja kwa mtu ambaye anamwabudu Allah katika kaburi la mtu mwema. Basi vipi hali itakuwa yule ambaye anamwabudu yule mtu mwema mwenyewe sasa na anamfanya yeye kumwabudu? Ikiwa huku na makemeo makali, je, huyu itakuwaje hali yake? Tunaangalia DARSA hii hapa inshallah. Na wa fi sahihi an Aisha, na katika Sahihi Bukhari kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, anna Umma Salama, hakika Ummu Salama huyu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alitaja kwa kumtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam kanisa raataha bi ardhi Habasha. Kanisa hilo liliona huyu Ummu Salama, aliliona mama yetu Ummu Salama katika ardhi ya Habasha, aliona kanisa akalitaja. Wa ma fiha min as-suwari, na yale yaliyomo ndani yake miongoni mwa picha, yani mapicha ndani yalikuwemo katika lile kanisa, akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika, watu hao, idha mata fihim, anapokufa kwa wao, rajulun salih, mtu mwema, au abdun salihu, au mja mwema, banu ala qabrihi masjida, hujenga katika kaburi lake msikiti. Wasawaru fihi tilka suwar, na huweka katika hiyo msikiti zile picha za yule, za hizo picha mnazoziona za huyo mtu mwema aliyokufa. Ulaika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ulaika shiraru alkhalqi inda Allah, hao shiraru alkhalqi ndio viumbe wa shari kabisa inda Allah, mbele ya Allah. Fahaulai jamau baina alfitnataini, basi hao wamekusanya kati ya fitna mbili. Anasema fitnatul qubur, fitna ya kabri, wa fitnatu atamathil, na fitna ya masanamu yale mapicha wale yaweka. Fitna mbili wamekusanya hawa. Kwa hiyo Mtume alivyohadithiwa watu hawa akasema ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ni viumbe wa shari mbele ya Allah ambao waliweka picha katika misikiti ya watu wa wema, au waliweka makaburi katika watu wa wema, katika makaburi ya watu wa wema, waka makaburi afu wakaweka picha zao. Kwa hiyo kukusanya makaburi pamoja na picha yote ni vitu vya shari wamekusanya hawa wawili. Walahuma, na wana hadithi Bukhari na Muslim, anha, kutoka kwa Aisha huyo, qalat, amesema, lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zama alipoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafiqa yatruhu khamisatan lahu ala wajhihi, basi akawa anajitupia khamisan, kihanisa kitambaa chake, ala wajhi, juu uso wake. Fa idha ihtamma biha kashafa, basi anasema fa ihtamma biha, kile kitambaa kinapomziba yeye, kinapomfanya kinamziba akahapati pumzi, kashafa, basi hufunua. Faqal, kashafaha, hufunua kile kitambaa. Faqala, akasema, huwa kadhalika, na hiyo katika hiyo hiyo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu ala alyahud wan nasara, wa amewalaani Allah juu ya Mayahudi na Manasara, kwani ittakhadhu kubura anbiyaihim, Wamefanya makaburi ya mitume yao masajid, misikiti, yani wafanya sehemu za ibada, sehemu za makaburi, kama wanavyofanya leo. Shahidi hilo kwa watu wa masufi na wengine wakadiria na wengine. Yuhadhiru ma sanau, alikuwa anahadharisha yale ambayo waliyofanya. Walaula dhalika, anasema na kama sio hivyo, ubriza qabruhu, basi lingetokezeshwa kaburi lake. Ghaira annahu, isipokuwa hakika yake Mtume sallallahu alayhi wasallam khashia ayutakhadha masjida, aliogopa kuja kufanya lile kaburi lake kufanya msikiti. Akhrajahu, wametoa hadithi hiyo Bukhari na Muslim. Wote tunaona ubaya wa kufanya misikiti katika makaburi, yani sehemu za makaburi mkafanya sehemu za ibada na mkajenga misikiti katika makaburi, ni jambo ambalo la shari na halifai kabisa. Wali Muslim, na kwa hadithi nyingine iliyo kwa Imam Muslim, an Jundubi ibn Abdullah, kutoka kwa Jundubi ibn Abdullah qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla an yamuta, kabla hajafa, bi khamsi, kwa miaka 5 au siku 5, wa huwa yaqul, naye anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum khailun fa inna Allaha qad ittakhadhani khalila. Alikuwa anasema Mtume, inni abra'u ila Allah, mimi najitakasa kuelekea kwa Allah, an yakuna li, kwa nina mimi, minkum, katika nyinyi, khalilun, kwa na khalil, yani kipenzi wa damu. Fa inna Allah, kwa hakika Allah, qad attakhadhani khalila, amenifanya mimi ni khalili wake, kipenzi chake. Kama attakhadha Ibrahima khalila, kama alivyomfanya Ibrahim kwa khalil. Walau kuntu muttakhidha min ummati khalilan, lau ningekuwa mimi mwenye kujifanyia katika umati wangu khalila, ningefanya khalili, yani kipenzi, basi anasema latakhadhtu Aba Bakar khalila, basi ningemfanya Abu Bakar Siddiq kwa ndio khalila, kipenzi changu. Ala wa inna min man kana qablakum, akasema jueni na hakika wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajid, walikuwa wanafanya makaburi ya mitume yao kwa ni misikiti, wanajenga misikiti, wanafanya sehemu za kwenda kufanya ibada. Ala fala tattakhidhu qabri masjida, akasema msilifanye kaburi langu kuwa msikiti. Fa inni anhaakum an dhalika, hakika yangu mimi nakukatazeni kufanya hivyo, msilifanye kaburi langu kuwa ni msikiti. Sasa faqad naha anhu fi akhiri hayatihi, basi amekataza jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa uhai wake. Thumma annahu la'ana, kisha hakika yake amelaani, wa huwa fi siyaq, na yeye katika siyaq almauti, man fa'alahu, kwa yule akamlaani yule ambaye atakayefanya hivyo. Wassalatu indaha, na kusali katika hilo kaburi, min dhalika, kutokana na hapo, kamlaani kutokana na hayo watoto watakaofanya kaburi kwa msikiti na watakaosali katika hilo kaburi. Wa in lam yabqa masjidun, hata kama patakuwa hapakuba yubna, wa in lam yabna masjid, hata kama hakujengwa msikiti, lakini akaenda akafanya ibada pale pale, akaenda akasali katika kaburi lile, haitojuzu, kamlaani vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa maana qawlihi khashiya an yutakhadha masjida, na hiyo ndo maana ya kauli yake aliposema ameogopa kuja kufanya kuwamfanya msikiti, yani kaburi lake watu wakafanya kufanya ibada pale au akajenga msikiti. Fa inna sahaba lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjida, basi masahaba hawakuwa wenye kujenga wao pembezoni makaburi lake Mtume msikiti. Wa kullu mawdhi'in qusidat salatu fihi, na kila sehemu palikusudiwa kusaliwa katika sehemu hiyo hapana kaburi. Faqad ittakhidha masjidan, haika pamefanya msikiti. Bal ka kullu mawdhi'in yusalla fihi yusamma masjida, basi isipokuwa katika sehemu yote panaposaliwa panaitwa msikiti. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat liya al-ardhu masjida wa tahura, pamejaaliwa kwa mimi ardhi kuwa ni msikiti na kitaharisho, yani sehemu ya kusali ni ardhi popote pale, na kitaharisho hiyo ardhi hiyo kupata kitu cha kujitaharishia, hata mchanga manake unapata kujitaharishia. Hadha dhahir kwamba kufanya ibada katika kaburi, kama kufanya makaburi ya mitume yao misikiti, basi hata kufanya ibada tu pale ni makosa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi.